Wengi wameshangaa MBALAMADI kushindwa kutambua uwezo wa Kasongo, yaani ilibidi ashtuke kwa sababu Kasongo amewezaje kukimbia hali ya kwamba alikuwa mbali na sehemu ambayo MBALAMADI alikuwa akiwapanga hao watoto wahuni. Kwa hiyo nafikiri kwamba MBALAMADI ameshindwa kugundua kwa sababu hakuwa makini, yaani ilibidi ashtuke kwa sababu hii hali siyo ya kawaida. Na kitu ambacho pia nafikiri wengi mtakuwa mmefurahishwa zaidi ni kwamba dogo ambaye wanamuita Kasongo, kipaji chake ama uwezo wake hautumii kuwadhuru watu wengine, kwa sababu hapo alikuwa na uwezo wa kuwadhuru hawa vijana wadogo, hajatumia kitu hicho hapo. Nafikiri kwamba hizi nguvu angekuwa nazo MBALAMADI angewanyanyasa watu wengi sana, yaani kuna watu wengi wangeumia kutokana na MBALAMADI kuwa na nguvu hizi hapa ambazo Kasongo yuko nazo. Kwa hiyo nafikiri kwamba hata Mwenyezi Mungu huwa anaangalia watu ambao anawakabidhi uwezo kama jinsi ambavyo amemkabidhi bwana mdogo ambaye anamuita Kasongo.